Wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti.
Wakakuja mbele yao genge,
Na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha.
wakasema
12.
Unasikia venye wanasema? Yaani sasa hawa wanasema sisi tumetoka kwa mashimo kwenye tumeishi kujificha. Kwa hivyo wamejijaza. Hawa tutawapuliza waanguke chini. Hizi ni nini zinakuja kutupiga? Hey.
Hey.
Nao na sisi tumeenda kujiwakilisha mbele yao. Tumesema si wametuambia kujeni. Here we come.
Yes.
Aha.
12.
12 soma.
Biblia inasema, nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani
Aha. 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 Akamjibu.
na mchukua silaha zake, wakasema, haya, ninyi pandeni juu hapa tulipo, na
Aha.
Nyinyi pandeni.
sisi tutawaonyesha jambo.
Tukuje ama tusikuje? Tukuje.
Kujeni nasi tutaonyesha jambo.
Hawa watu wamejijaza. Haleluya.
I understood the assignment, si ndio?
Nimekwambia pale hapajawekwa watu wadhaifu.
The best character.
Pale hakujawekwa watu wadhaifu. Kumewekwa genge. Amen. Sasa na nadhani wakatokea mbele yao na wakawauliza tukuje. Na wakawaambia kujeni tuwanyoroshe.
Njooni tutaonyesha jambo.
Kujeni mtaona. Wakawakaribia. Soma baba.
Haya,
Aha.
Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli.
Akamwambia haya, panda nyuma yangu. Kwa sababu Mungu amewapeana mikononi mwa Israeli.
Amen.
Kwa nini Mungu amewapeana? Already Mungu alikuwa amepeana ishara. Mwaka huu kama kuna kitu itakusaidia sana, tembea na ishara.
Amen.
Amen. Saa ingine hata kama unasemanga Rosi ni rafiki yako, ambia Mungu kama ni rafiki wa ukweli, Baba nipe ishara. Akuje kwangu Tuesday.
Amen.
Hey.
Haleluya. Wakikuyu wanasemanga roho ni kamusitu, kora ni kamutito. Unaweza kuwa ukisemanga purity ni wangu, oh, oh. Na huko nyuma anakuanga ameshika kisu hivi anasema. Sasa mwaka huu ambia Mungu yule ameshika kisu, Mungu kwa marafiki zangu atoke naye.
Amen.
Amen.
Mwambie Mungu atoke. Daudi aliambia Mungu siku moja, Mungu umekwisha kunionyesha marafiki zangu, nionyeshe hata maadui nikae na hekima.
Amen.
Mwaka huu sitembee kama kipofu.
Mm.
Ambianga Mungu, I need a sign.
Amen.
I need a sign that you are in this battle.
Amen.
Saa zingine hata ukiinukiwa umepigwa vita huko, ambia Mungu, I just need a confirmation that you are with us.
Amen. Amen.
Kuna wakati mmoja tulienda kwa mlima. Mnisamee mimi nakuanga na maushuhuda mingi. Na kwa sababu ni Mungu alikuwa anatenda niwe na ujumbe wa kuwahubiria.
Amen.
Mimi sijasoma theology. Na hubiringi most of the time, kama umesikiza mahubiri yangu ni vitu nime experience. Kuna wakati mmoja tulienda kwa mlima Ngurunga, inaitwa Kemonyo hapa, iko na ushetani mwingi. Tukiwa Kemonyo sisi tumeenda innocently na tulikuwa wadogo. Nimekwambia Mungu alituita tukiwa vijana wadogo, acha sasa tuko na nyama inaweza ingia kwa nguo. Asifiwe Yesu.
Amen.
So tukiwa kwa ile mlima, hao watu wanafanyanga kesha pamoja. Uwe umetoka wapi, wanashikananga wote pamoja. Lakini kwangu moyo wangu unaniambia nikienda kwa mlima kuna kile nimeenda kutafuta. So hata nikikupata ukichinja sitakuuliza unachinja nini, because kuna kile kimenisukuma au work on what has brought me on the mountain. So tulipofika pale wakaitana kesha. Mimi nikaambia wale tulikuwa na wao, sisi hatutaingia kwa hii kesha, maana tumekuja kuomba na tuko na usiku mmoja na tuwezi poteza hii time tuingie kwa kesha juu one thing, ukienda kwa mlima na muingie kwa nyimbo utachoka na utalala. Nikamwambia sisi hatutaingia, sisi tuendelee na maombi yetu hapa. Sasa walishikana Wakorino, walikuwa na vilemba imeguza mchanga. Wakashikana hapo wakaanza kuomba. Unasikia mtu akisema Mungu hawa waanguke kwa mto. Ukiona ile mto mnaambiwa muanguke. Ukianguka hata hutawahi onekana tena, umepotea. Wakaomba usiku, maombi ilikuwa mbaya. Wale tuko nao wanatetemeka. Mimi kitu kimoja Mungu hakunipatia ni uoga ikiwa kwa kazi yake. Haleluya.
Amen.
Mimi sinanga uoga ya vitu kama hizo. Mapepo hizo maattacks. Mungu alinifanya nikomae siku moja hapa. Sijawahi waambia siku moja. Tukianza kanisa mimi sikuwa najua mwito wangu. Nilianza tu juu ilinikuta. So au mapepo unasikianga Pastor Ng'ang'a akikomando wanaongea kwa TV. Nilikuwa nasema hizo ni sarakasi na ni watu wanakuanga wamelipwa.
Bwana asifiwe. Nilikuwa naona ikiwa drama na nilikuwa nachukia ukombozi. Siku moja huyo tusichana nilikuwa naombea hapa. Kamoja kalikuwa anaitwa Mukami Brenda na wengine. Na wengine akaitwa Kerosi. Kuombea mmoja ile pepo ikamanifest. Na ina manifest kwa mtu aamini hizo vitu. Kwanza ikakuwa wazi, wakaambukizana. Tulikuwa tunawashika wakienda huko Thika Road kujitupa. Asifiwe Yesu. Hadi ngenge. Hii miti tulikuwa tunairuka. No wakila ndoi. Mnajua ile ya kuruka inaitwa aje? Hapa tena na extender. Ile inaekangwa mti hapa na ingine hapa na katikati hapa ya kuruka juu. High jump. Ndio hiyo. Hapa tulikuwa tunaruka kama huko ruka high jump shule ulirukishwa hapa. Juu ulikuwa unakimbiza mtu anaenda kujirusha Thika Road. Na kwa serious juu mtu anapita kama ni kwa miti ya miba kama hii anapita ndani, anatumbwa na asikii. Pepo ilikuja hapa, tulifanya deliverance mpaka hizi mataa za Thika Road zikaakishwa. Usiku imetupata. Kutoka hapo ndio niliamini deliverance ni ukweli. So tumeenda kwa mlima, tunaambiwa katika Mungu wa watu waanguke chini. Kila mtu anaambiwa tuanze kuarusha katika jina la Yesu. Waende na sisi tuko hapo innocently, tumeenda kuombea madhabahu. Tukiwa hapo tukiomba, wale tulikuwa na wao, Mungu akaniambia niwaambie, before tutoke hapa, Mungu anatupigania. Before tutoke hapa, Mungu ule tumebeba mtamuona.
Amen.
Na tukaomba maombi na nikamwambia hata tusiombe ingine, twendeni tukalale. Tukalala wakifanya kesha. Wakaomba, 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 wakaomba mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, mmoja akaambia mwingine, wewe unajifanyanga uko na nguvu sana kunishinda. Wakashikana na makanjo wakaanza kupigana ya mwili. Ate wakapigana, walianza kupigana, unakuta wamama wawili wameshikana, wazee wameshikana. Walipigana vita ya mwili. By the time tuko huko, kila mtu alikuwa anaombea kwa miti huko peke yake. Wale wote walikuwa wametupiga, walianza kuomba kila mtu peke yake huko, hataki kuona mwenzake. Unasikia mtu anapata mwenzake ana click, anamwambia we. Amina.
Amen.
Mungu akatupigania.
Yes.
Kile kilifanya tupiganiwe ni kwa sababu tulikuwa kitu kimoja. Kile kitafanya tushinde vita, kile kitafanya nyumba yenu isimame, wewe na mke wako, wewe na bwana yako, ni kuongea lugha moja. Amen. Ukitaka kushinda vita lazima muongee lugha moja. Hallelujah. Divided we fall, united we stand. Hallelujah. Kijana Jonathani akaambia kijana, nifuate twende. Soma baba. So nifuate.
Amen.
Sasa unajua unafaa unifuate mpaka mahali nitafika. Aha.
Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake.
Aha. Unasikia? Walifika mahali mlima ukakuwa mgumu. Halo. Kuna mahali maisha itakuwa ngumu. Kuna mahali maisha itakuwa ngumu. Siwaahidi ya kwamba itakuwa kila siku ni mkate na siagi. Mlima ilifika mahali ikakuwa ngumu. Jonathani ikabidi apande na miguu na mikono ili awafikie. Haleluya.
Amen.
Kanisa ya Mungu, hata mkiambiwa mnaomba shetani, endeleeni kuomba. Kanisa hata mkiambiwa Mungu alienda, endeleeni kuomba.
Amen.
Hata mkiambiwa mliachwa na Mungu, endeleeni kuomba. Wacheni ujinga wa kwanza kuuliza Mungu na ni kweli hivyo walisema. Some battles you lose because you are looking backward. You don't have business with your past. Hamsikii Kizungu. Ni asiati. You don't have twina biashara tonokuna.
Nasikii kizungu.
Na ilo yako. Ilo yako ilo. Your past is not needed in your present. You don't have any business to do with any barking dog at your back.
Amen.
Umbwa yoyote inapweka nyuma yako, una biashara nayo. Inapweka ikiwa nyuma, maana umeishinda.
Amen.
Nasema wanakukimbiza maana uko mbele.
Amen.
Saa ingine ati umeambiwa kitenge yako ilikuwa imeinama. Unasema
Na ni ukweli.
sitawahi ivaa tena. Na mwenye amekwambia hivyo hata t-shirt ya sengenge ni ng'ombe hana.
Hata hana.
Ukiambiwa imeinama unafaa uinamishe vizuri.
Eh.
Mwambie ndio hiyo. Amen.
Amen.
Kitambo ungeniambia nivae kanzu, nilikuwa naogopa.
Kwanza mahali kuna watu. Sasa hata nilikuwa nasikia kama nikuje nao kwa barabara. Nitaogopa nini?
Hakuna.
Naumie numete, naumie numete. Kwa Satani, naumie numete.
Kwa Satani naumie numite, naumie numite, naumie numite.
Ndume ndume. Mwenye aimbi ajauma.
Kwa Satani naumie numite.